Dozen Selection.
Msiba wa marehemu Maunda Zorro, lakini pia tumekutana na Hawa Nitarejea wa kipindi hicho kama ambavyo namkumbuka. Hawa, mambo vipi?
Safi, mambo.
Mambo poa. Vipi, umepokeaje taarifa za msiba wa Maunda Zorro?
Ya, taarifa kuzipokea lazima mtu upokee kwa kushtuka, lakini ndo kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo hivyo tunashukuru Mungu, alhamdulillah, pia tunamwombea safari yake iwe nzuri. Yeah.
Namna ambavyo ulikuwa unamfahamu Maunda Zorro, alikuwa mtu wa namna gani na ameacha pengo la aina gani kwenye moyo wako?
Maunda ni mtu mzuri, isitoshe mimi ni rafiki yangu sana, mimi nishaishi naye sana. Kwa hiyo namjua vizuri, yuko poa sana. Yuko poa, yuko poa sana. Sidhani kwamba yani siku zote marehemu hawezi kusema kwamba eti sijui alikosea kitu gani kitu gani. Hakuna ubaya yani. Hakuna ubaya. Okay.
Kuna namna ambavyo unamkumbuka Maunda Zorro?
Wewe?
Tuambie tukio ambalo huwezi kulisahau au mambo ambayo huwezi kusahau ambayo mliwahi kupitia pamoja na Maunda.
Tulikuwa tunapendaga tukaongea ujinga ujinga hivi. Mimi nawasiliana naye sana kwenye simu kuliko kukutana naye. Kwa hiyo vitu vingi vingine kaviacha kama maswali, lakini siwezi kuvisema hapa. Siwezi kusema, siwezi kufanya chochote. Mimi mwenyewe tu nimebaki nimeganda navyo kwamba mimi sielewi mwenyewe mpaka sasa hivi nimestuck. Nahisi ukinitafuta tena kwenye interview wakati mwingine nahisi labda nitaweza kuongea, lakini kwa sasa hivi sijui kama, yani bado kwanza nina shock kafu, sielewi.
Taarifa ambazo zinamhusisha Hawa kuachana na muziki kabisa na hatumuoni kabisa kwenye industry ni za kweli, na kwa nini umefikia hatua hiyo?
Muziki mimi sijaacha. Muziki sijaacha. Muziki sijaacha, ila ni hali ya kiuchumi. Mimi sina management, unajua niko mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni ngumu sana kujishika mimi mwenyewe na muziki wa sasa hivi watu wanavyokaza. Watu wanakupa kipande hiki cha kiki, kipande hiki cha kiki, kama huna pesa huwezi kufanya muziki. Kwa hiyo wakati wangu ukifika na mimi pia nitakuwa niko hivyo.
Kuna muda zilihusishwa taarifa kwamba kuna watu hapo kwa ajili ya kukusaidia kwa wakafanya hivi na hivi, mlifikia wapi na mpaka sasa hivi labda kuna information zozote ambazo zinahusiana na wewe kusaidiwa?
Watu gani hao?
Kuna muda tuliona WCB walikuwa close kidogo kukusaidia. Vipi, ilifikia vipi na ilikuwaje hiyo deal?
Kunisaidia sasa, wameshanisaidia, wamenipeleka hospitali. Okay.
Tukajua labda baada ya pale inaweza kawa zinaendelea process za muziki ili kuweza kukusaidia ufike mbali zaidi.
Muziki ni kazi yangu, ila ile pia ni ofisi, kwa hiyo labda wanakuwa na kanuni zao ambazo wao wenyewe wanazo kama Wasafi. Kwa hiyo labda mimi sijapata kiko kigezo ambacho kinachotakiwa pale, kwa sababu wenyewe wanasema wanaenda speed, wanafanyaje, na mimi kipindi kile nilikuwa niko naumwa. Kwa hiyo nitajitahidi na mimi huenda labda atanifikiria, nitatoa labda kibao ngoma kali, yeah, huenda atanifikiria wao kama kuna wengine ni sawa.
Unawasiliana nao lakini hivi kipindi cha karibuni?
Yeah, na mawasiliano nao. Na mimi nikitaka kama nikiwa na shida yoyote naenda pale. Muziki sio kwamba mpaka Wasafi, muziki mzuri unajiuza. Kwa hiyo hata kama nikifanya kazi nzuri sidhani kama hata nyinyi wenyewe wananchi mtaniacha. Kwa hiyo ni jinsi mwenyewe tu kukaza, mtaona kazi zangu, msijali.
Sasa hivi bwana, kama unavyoona Hawa, mashallah kabisa, yuko safi, yuko poa. Mtoto anaendeleaje lakini?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Hajambo.
Ajambo. Bana, huyo ni Hawa Nitarejea live kupitia Dozen Selection. Mimi ni Toda Boy, niko na SSB.